Unajua nini bana, leo ndo ile siku ambayo kila mtu alikuwa anaisubiri sana kwa hamu. Ni siku ya Talent Music wakiachia EP yao. Baada ya propaganda nyingi sana, leo tuko tena hapa bila mbambamba. Na leo nitazunguka na kudili na baadhi ya watu. So cha kufanya, njoo karibu na mimi alafu fanya kunipa masikio yako. Hebu baraza, njoo mara moja hapa. Oya mzee baba ni gani?
Fresh brother.
Nipo na mzee mzima wa Fomole hapa. Mzee, outfit shingapi?
Yapi?
Outfit umepigilia hapa.
100,000 brother.
Tuone kwanza. Embo.
Kiatu 50,000 cha brother.
Kiato.
50,000.
Alafu tukikatula.
Kaptula, piga sasa hesabu mwanangu.
Mimi siwezi kupiga hesabu. Tayari 50,000, 50,000 hapo.
Piga hesabu. 50,000 vingine hapo hapo ka hesabu ivike 50,000.
Okay, 50,000. Okay, kaptula
Kaptula 20.
20 70 hapo. Aha, tunakwenda ni t-shirt ya ndani. Okay, ngapi hapo?
T-shirt ndani 10,000.
10,000. Hapo tunakaribia kama 80 hivi. Koti ngapi?
15,000.
Koti 15,000. Mimi sidhani kama ile koti inachukua 15,000 dukani.
Mimi na kwa mteja wangu kabisa, mimi na mtu wangu hapo naenda kuchukua mavazi kwake.
95 hiyo hapo baba. Chain shilingi ngapi?
Cheni. Hapa cheni wanipasha. Yaani hii cheni inakuja kwenye mavazi brother.
Inakuja na mavazi.
Yeah. Hii hapa
Okay. Ni necklace hiyo.
unajua bei yenyewe kwanza nichukue 5,000 hii cheni.
5,000. 5,000. Mwanangu nataka tu eneze laki.
Ni laki bro, sitakuficha.
Anyway, okay, la poa, laki hiyo hapo. Kofia
Kofia. Kofia nachukua 15,000.
15,000. Tunakimbia kwenye laki na 10,000 na laki na 15,000 hivi.
Yeah, yani tumemaliza hapo brother, nakwambia hivi tunapiga nyama.
Tunaingia, sijamaliza pochi hilo hapo.
Pochi 5,000 brother.
Pochi 5,000.
5,000.
Labda tuachane na outfit ambazo umevaa. Design alikuwa nani kukuchoresha mavazi?
Designer. Mimi na design na brother wangu kwanza cha kwanza. Ya pi mwenyewe. Yaani kitaka kutoka dogo brother ananiambia hapana dogo rudi vae. Analetea mavazi yangu ananiambia dogo vai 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 vai, yani ukitoka unyama dogo. Sitaki uaibike mdogo wangu. Yeah.
Okay, labda leo kwa siku ya Talent Music ni kipi zaidi sana unakitarajia?
Kiba muziki.
Talent Music.
Talent music. Bro nataka tu afanye unyama. Afanye unyama maana mimi ndo mwisho mwisho naaga kambi bro. Na naaga ndugu zangu.
Okay.
Yataonekana hapa Jumanne na fly. Naenda kuona watu bro.
I say unyama sana.
Asante.
Nikutakie siku njema ya listening party.
Asante bro.
Mimi bado sijachoka kuvutia zingine outfit. Hapa naangalia wangapi wameshauchapia unyamwezi na unyamwezinga. Nikila nikiangaza naona pisi kali nyingi. Afufanya kama vile unavuta kamera namna hii. Tukawaulize hawa mama hapa wamependeza kwa kiasi gani? Tujue wamefikia hatua gani ya kupendeza. Mabi mdada, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa unyama.
Umakaa.
Wa wengine bora kama mnanikimbia vile eti. Ni aje?
Poa.
Kama kaa waitwa nani vile?
Kama kawa. Naitwa Mawazo.
Mawazo. Bimdada wewe unataka kunikimbia? Njoo basi kwanza hapa tubonge. Okay. Kwa majina labda nani?
Naitwa Angelina.
Angelina.
Yeah.
Labda outfit hiyo ambayo umepigilia hapo shilingi ngapi imekosti hapo?
Si, yani sijui hata niongeaje. Hii ajua hapa 200,000.
200,000 imetisha.
Yeah, inanitisha nimeua.
Tukichanganua hapo itaenea 200,000 kweli?
Kawa kama kawaida.
Tukichanganua kabisa 200,000 inafika.
Inafika.
Anyway, kote hapo limekula unyama gani?
Kwanza imetoka Dar es Salaam, sijua kama ni unyama gani kwa sababu mwenyewe nililetewa yani.
Uletewa.
Yeah.
Kabla zawadi. Kotu base kabla 100,000 hivi imedondoka.
Na kama dogo.
Anyway, bimdada huyo. Anyway, Mawazo amenikimbia bana, njoo kwanza usinipe stress sasa. Njoo bana Mawazo. Njoo bana. Mawazo wewe umetupilia channel fulani very amazing sana. Imekosti shilingi ngapi?
Hii imekosa 58,000 hivi.
58 hivi. Wewe mkweli.
Mimi kweli ndio.
Huyu jamaa wangu hapa. Anyway, labda kwa haraka haraka sana, ni kipi ambacho unakitarajia sana kwenye siku ya leo?
Yani leo na, yani nataka yani kwenye party hii nimekuja kwa sababu yani kuwe vibe. Ya kusiku kumepoa poa itakuwa so fair. Ya kama hivyo.
Labda katika Talent Music yupo Special, yupo na mzee mzima Rock Nation. Nani pale unamzimikia sana?
Sijui nitazimikia wote tu nawapenda wote kwenye mziki wao wanavyoimbaga wote na wakubali.
Wote wanaweza. Labda ni ladha gani unazitarajia kuzisikia?
Yaani hapo sasa.
Acha nirudi kwa Mawazo. Mawazo hivi kati ya Rock Nation, sawa? Kati ya Rock Nation alafu na mzee mzima pale Special Boy, yupi unamzimikia zaidi sana?
Mimi nawazimikia wote maana wanaimbaga muziki yenye maana sana. Napendaga muziki yao sana.
Na labda leo kwenye EP launching yao leo unatarajia kipi zaidi sana?
Natarajia tu Wanifurahisha miziki yao inifurahisha kama inavyonifurahisha siku zote. Yeah, ndio.
Oh yeah.
Yeah, okay.
Mimi niseme niwatakie siku njema ya usikilivu, au sio?
Au ndio.
Mimi bado naendelea kusaka na naendelea kuwasaka wote ambao wameendelea kupendeza. So sijui niangaze macho yangu wapi kule down, namuona mshikaji fulani kapiga suti very amazing sana. So nachokifanya ni kwenda kumvuta. So nipe macho yako mzee baba, ni gani? Uko poa?
Salama kabisa.
Grass Dancer.
Sio kali.
Leo hapa baba.
Nimewaka,
Aha.
Ya, mimi nipo brother.
Outfit shilingi ngapi hapo baba?
Ya, yani hapa 200,000 samani jumla sima hapa.
200,000.
Eh, 200,000.
Serious?
Ah, serious bro.
T-shirt shilingi ngapi?
T-shirt hapa 55,000.
55,000.
Yeah.
Alafu tukiingia kaptula
Kaptula hapa 44 tu hapa.
44.
Yeah.
50, 44.
Ndio.
Hapa tuna 94.
Ndio.
Umesema 200,000.
Laki.
Kitambaa shilingi ngapi?
Kitambaa hichi hapa 5,000.
5,000.
Yeah.
Hapo tunachukua kama 100,000 hivi imefika na 2,000 hivi imepelea hapo, au sio?
Au sio mwanangu?
Embu tuongee hapo, kiatu hicho imechukua shilingi ngapi?
25 hii hapa.
Hivi nani amehusika kufanya outfit yote?
Ya outfit nzima ya ni jamaa fulani amazing amefanya hivi, ila apendagi tu ajulikane, maana hajazindua kazi yake. Yeah, ipo siku tu atazindua, maana siwezi nikamtaja hapa. Yeah.
Okay, labda katika Talent Music HQ nzima, nani unamzimikia sana flow zake pale?
Ya kwanza kabisa niseme tu ni Rock Nation, cause nankubali sana, ananikubali sana. Cause hata Special Boy siwezi nikamwangusha, ila kazi yake ipo, nitaiona, kwa hiyo nitamkubali zaidi sana.
Labda ni ladha gani unazitarajia kwamba ai, kuna vibe fulani nikilisikia talipenda sana?
Kwanza kabisa ni kitu ambacho nilikuwa natarajia sana kusikia, maana Special Boy, Rock Nation wakikutana hivi wana moto mzuri sana. Kwa hiyo siku ya leo yani ladha tofauti sana na za kambini. Cause ladha zao ni za ya Dar es Salaam niseme Kigoma kuendelea. So ya umu ladha ya umu ni tofauti sana. Kwa hiyo siku ya leo tutasikia maunyama.
Nisiponde muda sana, au si? Tutakutana ndani.
Acha ombea mwanangu. Yani sio ukali na kiwasha Grace Dance, Afro Dance.
Lakini nasadikika mwanangu kuchukua tuzo pale.
Ah, mwanangu award ni ya kwangu mwanangu. Ya award ni ya kwangu, sema Baba Kaila ya alichukua yani award sijui ya mwaka jana, so mwaka huu ni mimi Grace Dancer.
Utamu sana.
Utamu sana.
Au sio?
Ya.
Sijui nibambize na mtu wa mwisho hapa, mmoja wa mwisho hapa, brother fulani ambaye amechill na anafanya maunyama yake hapa, anakula kula de, anapiga piga dance fulani hivi. Mzee baba, jomba ni aje?
Poa.
Kama kaa.
Ndio.
Kwa majina nani?
J Juma Lasbon.
Nani?
J Juma Lasbon.
J Juma Lastborn. Leo kwenye Talent Music hapa kwenye tukio lao, ni mambo gani ambayo unayatarajia zaidi sana?
Au nyama sana.
Baridi kama zote.
Yeah.
Vibe kama zote.
Kabisa.
Au sio?
Au si.
Outfit labda aliyehusika kudesign leo nani?
Mwenyewe.
Mwenyewe. Hivi cheni hapo imetugonga shilingi ngapi?
35.
35.
Eh.
Tukishuka chini huku tunaona kuna bonge la Air Force fulani nyeupe imechill sana, shilingi ngapi?
Nisiwe mnafiki kiukweli nimechukua 50,000 tu.
50,000. Kwa hiyo mwanangu sasa hapo shauma saizi 85,000 yote shakatika.
Eh, mapema sana.
Embo, katika timu nzima ya Talent Music, yupi unamzimikia zaidi sana?
Wote.
Wote.
Yaani ni mafundi walimu.
Labda ni melody gani unazitarajia kwamba kuna melody fulani ikikosa kwenye EP, watakuwa wametukua, yani kama vile wametubania hivi.
Yaani zote mimi nakubali, yani zote zitakuwa zipo konki kabisa.
Okay.
Ndio.
Asante sana kwa time yako.
Asante pia.
Nafikiri tukutane ndani, au sio?
Ndio.
Mimi sina la ziada zaidi ya kusema, bado naendelea kuwasaka wale bimdada na bimshedede ambao wanaendelea kufanya vizuri na kutisha sana wakiwa na outfit za kibabe. So nimekutana na warembo, mambo mzima kama kaa.
Poa, mzima kama kawa.
Jina nani vile tena?
Queen Lee.
Queen Lee. Last time niliweza kuona kwenye exclusive interview na mshikaji wangu Msakatonge, au sio?
Yeah.
Maybe leo kwenye Talent Music HQ EP yao launching leo, ni kipi unakitarajia zaidi sana?
Natarajia mazuri, nahisi nitakuwa na happy sana, nitafurahia siku ya leo maana ni siku amazing sana.
Oh yeah.
Yeah.
Anyway, outfit leo kahusika nani?
Eh?
Outfit yako leo umepigilia unyama mwingi sana, nani kahusika kuchora?
Hiyo ni siri yangu, sio lazima kila mtu ajue.
Anyway, mimi napenda kujua sana hapa raba imekula shilingi ngapi?
Nini?
Raba hii chini huko.
Raba. Mbona hela ndogo tu 35,000.
35 ya phone, hadi kitu fulani unyama sana begi hilo mama, naona bado VIP kabisa.
Begi tu la kawaida 10,000.
LV 10,000.
Yeah, 10,000.
Hereni shilingi ngapi hapo?
Hereni 5,000 tu.
5.
Yeah.
T-shirt letu sasa ambalo limekuwakisha kwenye pinki fulani very amazing.
20,000.
20,000.
Yeah.
Asante sana kwa time yako. Labda katika wale watu mle ndani nani unamkubali sana?
Yeah, na wakubali wote Special Boy pamoja na Rock Nation on this one.
Labda track gani unaona kama vile yani aiza laza fulani hivi kikosa tajisikia vibaya?
Ningependa sana leo Rock Nation anifurahishe na Ichokonoe, maana ni mziki ambao nilitokea kuupenda sana kwake, yani alinikosha kiufupi. Yeah.
Chokonoe.
Yeah.
Hii track ya zamani.
Yeah, ni ya zamani lakini nilitokea sana kuipenda.
Oh yeah. Mimi sina mengi zaidi ya kusema kwamba dada tukutane ndani, au sio?
Haina shida.
Queen Lee VIP pale.
Yeah.
Au sio?
VIP kama kawa.
Anyway, tunalivuta mwingine huyu huko ambaye ni mzee baba fulani ameweza kuchill na ameupiga mwingi sana, na bado outfit zinaendelea kutisha mahali hapa, na ni mzee fulani mwenye umakamu wake anayefanya vitu fulani very amazing sana. Mzee baba ni gani?
Ah, fresh mwanangu.
Kama kawa suti leo au kwa sababu Jumapili?
Unyama kabisa. Ah, sio Jumapili kawaida yangu, unajua vitu vyangu amazing sana yani.
Wow.
Yeah.
Anyway, aliyehusika kudesign outfit leo nani?
Ah, mwenyewe si mimi fundi bwana.
Eh bana, kumbe mshikaji fundi anayeshona suti zake za kibabe fulani hivi. Embu labda gharama nini zimekosa shilingi ngapi?
Ah, ni secret mwanangu, mambo gani tena?
Tuambie ombea basi.
Ah, waga mimi sipendi mambo kubrandi sana mambo yangu, lakini waga sipendi kusema sana sana kivile. Yeah.
Labda kwa haraka sana, sawa. Leo katika siku ya kina Special Boy na mzee mzima Rock Nation, ni jambo gani kabisa wewe unalihisi kwamba litakuwa ni special zaidi pale?
Kwanza nimeshukuru Mungu sana kuwaona madogo wameaso sana, lakini leo wametoa albamu yao nzuri, japokuwa tumefahamiana kitambo sana nini, lakini nimependa ngoma zao sana, ndio maana nimejisikia mwenyewe kuja.
Mavazi?
Najua mavazi ambayo wamevaa kwa leo, zile suti zote mimi ndo nimetengeneza. Yeah, yani kupendeza kwao kote ni mimi. Kwa hiyo mimi ndo designer wao kabisa kwa siku ya leo na siku zote, endapo wakiwa wanahitaji zaidi sana kupendeza, waga wananiuliza sana.
Kwa tuseme wewe ndo mchoraji pale wa ramani zote za nguo nini?
Ramani zote kabisa, yani mimi waga nawasaidia kivile, tunasaidiana kimawazo na vinginevyo. Yeah.
Labda ni kipi unakitarajia sana mle ndani?
Mle ndani mategemeo yangu kabisa, najua mambo yatakuwa fresh. Najua EP yao itasonga sana kwa sababu kwanza kuna ngoma nzuri ambazo nazozipenda mimi na wengine wameshazisikiliza, zipo amazing sana yani. Na watakia Mungu awabariki na wasaidie sana kwenye kazi yao ya muziki, tutazidi kusupport. Yeah.
Okay, labda neno la mwisho kwa watazamaji wetu pia na kina Rocky ambaye sasa hivi wanatutazama pia.
Neno moja mimi naweza kuambia, mimi nitawasupport sana. Nashukuru kwa ngoma zao na Mungu awabariki, na wengine ambao nao sikia ngoma zao wazidi kusupport muziki wa kambini. Kwa hiyo nitajifurahia sana na nitafurahia sana. Tupo pamoja kabisa yani. Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Sawa.
Mimi sina la ziada zaidi ya kusema kaa nasi na ukae chonjo kupokea yale malaza kutokea pale HQ Talent Music. Walianza na I Love You acoustic cover ambayo iliweza kufanya vizuri na kubang out, lakini leo wanakuletea Ultra EP. So listening party inaanza hivi punde, na hapa nilikuwa na baadhi ya watu ambao wanaendelea kufanya vizuri na wageni ni wengi sana wanaowasili mahali hapa, na baadaye watawasili wengi. Nipe macho yako, sisi ni Alobo TV 255. Nyuma ya kamera yuko mzee mzima 121, mimi ni 109. Bye bye.